Umekutana wameachana, sio kazi yako ya wao kuachana. Ikiwezekana waunganishe basi. Allah tabaraka wa taala anasema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsanan. Allah amehukumu asiabudiwe yeyote, aabudiwe Allah na wazazi wawili watendewe wema. Wazazi wawili, wazazi wawili watendee wema, sio ya kwako. Amekulea mtendee wema, hakukulea mtendee wema, amekusaidia mtendee wema, hakukusaidia mtendee wema, kwa sababu yeye ataulizwa ya kwake na wewe utaulizwaga ya kwako. Hakuna maana eto kwa kuwa hakunilea, hakunisaidiaga, mama ndo amehangaika, mama kafanya nini, baba amenitupaga. Amekutupa.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, ambaye aliyelazimisha kila kitu kitendewe wema, na kila wema unaotendwa utalipwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nashuhudia kuwa hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee, ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni na ardhini. Na pia nashuhudia kuwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Allah tabaraka wa taala alimtuma hapa duniani aje kuudhihirisha Uislamu, ingalao washirikina na watu waovu watachukia. Ndugu zangu Islam, naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba wa mtume wetu Muhammad na Waislamu wote ambao watakaojaaliwa kumfata kwa wema mpaka siku ya malipo. Na muomba Mwenyezi Mungu nasi atuweke miongoni mwao. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, kwanza nausia nafsi yangu, pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah na kumuokopa Allah, na tujue kwamba ipo siku tutasimama mbele yake na tutaulizwa kwa yale yote aliyotuamrisha, pia tutaulizwa kwa yale yote aliyotukataza. Kufaulu kwetu mbele yake ni pindi katika maisha yetu tutakuwa watiifu kunako yale ambayo aliyotuamrisha na tukawa watiifu wa kuyaacha yale yote aliyotukataza. Kwa hivyo Waislamu, tumuokope Allah usiku na mchana na popote pale, na tujue kwamba Allah anatuona na yuko tayari kutulipa kwa yale ambayo tunayoyatenda. Watamassaku bikitabillah, na pia nausia nafsi yangu na pia nawahusieni sote kwa pamoja tushikamane na kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani, na pia tushikamane na mafunzo na maelekezo aliyotuelekeza kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna liyaumu ya ibadallah, anwani ya khutba yetu enyi waja wa Allah, al-ihsanu bainana, kutendeana wema, tutendeane wema, tufanyiane mazuri sote kwa pamoja, bila kutazama huyu ni nani, bila kutazama huyu katoka wapi, bila kutazama huyu tumezaliwa naye. Sote kwa pamoja, madamu tumetoa shahada, madamu tumemkubali Allah, madamu tumemkubali mtume, madamu sote tumeridhia kuwa Uislamu ndio iwe dini yetu, kwa hivyo ni wajibu wetu kutendeana mema. Kila mmoja afurahi kumuona ndugu yake Muislamu anapata mema, na kila mmoja ahuzunike kuona ndugu yake Muislamu anapata matatizo na hana uwezo wa kuyatatua matatizo hayo. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu tunaochangia imani ya kumuamini Allah tabaraka wa taala, inna Allah tabaraka wa taala kataba al-ihsan ala kulli shay'in wal-ihsan didduhu al-isaa. Enyi Waislam, tufahamu kuwa Allah tabaraka wa taala amelazimisha kwamba kila kitu kitendewe wema, kila kitu kiliyoko mbinguni, kila kitu kiliyoko duniani. Kama una uwezo wa kukitendea wema, basi kitendee wema bila kukitazama. Na ihsan na wema kinyume chake ni uovu. Ikiwa utawatendea watu wema, maana yake usiwatendei watu mabaya. Na kama Allah ametuamrisha sote kwa pamoja tushirikiane kutendeana mema, kinyume chake ni kwamba Allah ametukataza kutendeana mabaya, yale ya kuudhiana, yale ya kuleteana matatizo. Usimfanyii mwenzio mabaya ambayo yanaweza yakamkasirikisha au yakamletea matatizo. Jua kwamba Allah katukataza, na ujue kwamba Allah tabaraka wa taala katuamrisha sote kwa pamoja tushirikiane na kutengeneza yale ambayo yatakayemfurahisha mwenzako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afdalul fadail idkhalu sururi ala almuslim, mambo yaliyokuwa bora zaidi kuliko mambo yote ni wewe Muislamu kujitahidi kutenda matendo mema yatakayoleta furaha katika kifua cha mwenzio kwa wakati wowote, iwe usiku iwe mchana. Jitahidi kuwa unatenda matendo mema, jitahidi kuwa unayafanya mambo mazuri yale ambayo yatakayosababisha mwenzio anafurahi, mwenzio anafarajika, mwenzio anapata kheri, anapata amani, anapata usalama. Walihsanu ya ibadallah yakunu aman lilinsani walhayawan, kutendeana wema ni kwa watu wote. Kutendeana wema ni kwa watu wote. Watu wote watendewe wema. Anayejua kwamba huyu ni mwanadamu, una uwezo wa kumtendea wema, hapana kumtazama alivyo, wewe mtendeye wema, kwa sababu katika kumtendea wema ni amri ya Allah, na unapotekeleza amri ya Allah unapata thawabu hapa duniani, na ukishapata thawabu tayari umekushakuwa na kitegemeo cha siku ya Kiyama, Allah kukulipa kwa ile thawabu ambayo ulioipata. Walhayawanu kadhalika, hata na minyama Waislam tumeambiwa tuitendee wema, hata minyama tuitendee wema. Nadhani Waislam, kumbuka darasa uliowahi kulipata kwamba kuna mwanamama ameingizwa motoni akahukumiwa moto sababu ya kumnyima paka chakula. Kamfungania ndani ya nyumba akamnyima chakula, paka kakaa, njaa ikamuuma, akafa kwa sababu ya njaa. Yule mama akapata dhambi za kumpeleka motoni. Allah tunusuru na moto. Fundisho ni nini? Ikiwa kwamba mnyama ulinyimwa chakula ukafa na njaa, vipi yule ambaye atakayekuwa na uwezo akamnyima mwanadamu mwenzake?
Yule atakayekuwa na uwezo akamziwia mwanadamu mwenzake ambaye ana njaa, ambaye ana kiu, ambaye ana matatizo, ikafikia mwenzake kuhangaika, atapata dhambi za kiasi gani? Mama huyu amepata dhambi kwa sababu ya paka. Vipi mwanadamu? Waislamu tujiulize, wanadamu wangapi wamekwisha kuwa na njaa, wakawa na shida, wakawa na matatizo, wakawa na misukosuko, wakaja kukupiga shida, wakakulilia, ukakosa kuwasaidia. Umejenga kitu gani kati ya huyo mwanadamu? Umefanya nini ndugu yangu Muislamu? Kwa hivyo Waislamu, jambo la kuelewa ni kwamba tutendeane wema, tufanyiane wema. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah tabaraka wa taala anatangaza ndani ya Qur'ani faida ya mambo mawili. Jambo la kwanza, Allah anasema inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, hakika bila shaka Allah yuko pamoja na wale wanayemuokopa, wale wanayemcha, wale wanayefuata sheria zake, wako pamoja na Allah. Bimaana ikiwa kwamba wewe utaishi chini ya mamlaka ya sheria za Allah, basi jua kwamba wewe uko pamoja na Allah popote pale, iwe usiku iwe mchana, kwa hali ya aina yoyote, madamu wewe unamcha Allah kwa kufuata sheria zake na kuacha makatazo yake, basi tambua kwamba wewe uko pamoja na Allah. Walladhina hum muhsinun, na wale watendayo mema, wale wanaotenda mema, wale wanayefanya mambo mema, wajue kwamba wako pamoja na Allah. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Allah tabaraka wa taala anatangaza kuwa hatopoteza ujira wa kila wale waliotenda mema. Mema ya aina yoyote unayoyatenda, yawe makubwa yawe madogo, utayakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah tabaraka wa taala anasema wema wowote utakayotendwa, kazi yoyote utakayoitenda, uwe ni wema japo utakuwa ni mdogo wa kiasi gani, usikati tamaa, utaukuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huwa khairan wa a'dhama ajra, na utakuta ndiyo ni mkubwa, utakuta ndiyo bora. Kwa hivyo wewe, wema unayemtendea mwenzio, wema unayemtendea mwanadamu mwenzio, usizani kwamba unapotea bure, ndiyo bora. Ile pesa unayemsaidia mwenzio, ule msaada unayemsaidia mwanadamu ndiyo bora kuliko kile ambacho unachobakiana nacho, na kheri ya kukusaidia hapa duniani na kaburini. Kuna watu wanaishi, lakini imani ya kuamini kwamba kaburi ipo inakuwa ni imani ambayo ina mashaka mashaka. Lakini ndugu yangu, elewa kwamba duniani, baada ya kutoka duniani, kuna maisha mengine ya kuishi kaburini. Na haya maisha ya kaburini, kitakachokusaidia ni mema ulioyatanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni mazuri ulioyatanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huwa khairan, kile unachokitoa, kile unachomtendea mwenzio, ule wema unayemfanyia mwenzio ndiyo bora kuliko vile ambavyo umebakiana navyo. Ndugu yangu Muislamu, pesa bora kwako wewe ni ile uliyekula. Pesa bora kwako wewe ni ile uliotoa sadaka kwa Allah. Pesa bora iliyokuwa kwako ni ile ambayo uliyemsaidia mwanadamu mwenzio. Kile ulichompa mwanadamu mwenzio ndiyo cha kwako na ndiyo bora na ndiyo kitakayekusaidia katika maisha ya kaburini. Allah tupe amani kaburini na maisha ya akhera. Allah tujalie, tupe maisha yaliyokuwa bora. Ndugu yangu Muislamu, mema yoyote unayafanya utayakuta mbele ya Allah. Tazama mfano mwingine ndugu yangu Muislamu, mtu mwingine zama za Bwana Mtume ambaye kafanyia wema mbwa. Mbwa inahitaji maji, yule jamaa kaionea huruma. Mbwa inatoa ulimi, Kisa hiki umekwisha kielewa, kisa hiki umefahamishwa, unakifahamu. Yule mbwa anatoa ulimi, jamaa mmoja katazama, akaionea huruma ile mbwa, akavua kiato chake, akaenda mtoni, akachota maji, akaipelekea ile mbwa ikanywa. Kisha yule jamaa akaandikiwa thawabu za kwenda peponi kwa kumfanyia mbwa wema. Ndugu yangu Muislamu, faida ni nini? Maana yake nini? Huyu kamnywesha mbwa kapata thawabu za kwenda peponi. Vipi yule anayemnywesha mwanadamu mwenziwe? Vipi yule anayetoa kiu cha mwanadamu mwenziwe? Mwenziwe akamwambia sina maji, akampa maji. Mwenziwe akamwambia nina matatizo, akamuondolea matatizo. Huyu mtu atakuwa na ujira wa kiasi gani? Ihsani, ndugu yangu Muislamu, tutendeane wema Waislamu bila kujali akiwa huyu ni ndugu yako Muislamu, mtendee wema sawa na uwezo uliokuwa nao, na kama hauna uwezo wa kumtendea wema, basi sikitika na muombee dua, Allah tabaraka wa taala amsaidie. Inna Allaha maa alladhina taqaw, Allah yuko pamoja na wale wanayemcha, walladhina hum muhsinun, na wale wanayetenda matendo yaliyokuwa mema. Waqala rasulu sallallahu alayhi wasallam, na kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, la khairan illa dullana alayhi wala sharran illa hadharna anhu, mtume ambaye hakuna jambo la kheri lolote aliyoliona isipokuwa alituhimiza jambo hilo. Jambo hilo katuhimiza tulifanye, na katika mambo ya kutendeana wema mtume katuhimiza tutendeane wema, na hakuna jambo la shari aliyoliona isipokuwa mtume katukemea na akatukataza. Kwa hivyo uamuzi uko kwako. Makatazo ya mambo mabaya yapo na maamrisho ya mambo mazuri yapo, na hakuna jambo lolote ambalo mtume aliyoliacha isipokuwa kalitolea maelekezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha kataba al-ihsanu ala kulli shay'in. Enyi Waislam, eleweni kwamba Allah amelazimisha kila kitu kitendewe wema. Kila kitu kitendewe wema. Chochote unachokiona hapa duniani kitendeye wema. Kisha mtume akasema, fa idha qataltum fa ahsinu bilqatl. Allahu akbar. Hata mnyama, kuku, mbuzi, ng'ombe, mnapotaka kuwachinja, wachinjeni kwa wema, wachinjeni vizuri. Ni viumbe wa Allah. Msizani kwamba nyinyi mnawachinja kwa nguvu zenu. Wallahi ndugu yangu Muislamu, kama leo unaona mbuzi nakubali kuchinjwa ni kwa sababu inatii amri ya Allah. Kama leo unaona ng'ombe inachinjwa, sio kwa uhodari wako. We unaweza ukasimama mbele ya ng'ombe, we unaweza ukasimama mbele ya kondoo. We umekwisha muona kondoo anavyopigana. Kondoo akiamua kugarariza, we unaweza ukamchinja, lakini kwa sababu ni amri ya Allah anakubali, anadhalilika. Na kama unaona inatupa miguu, ni pale nafsi kutoka inakuwa ni vigumu, lakini usizani kwamba unamchinja kwa nguvu yako wewe. Sasa kwa hiyo unapomchinja, mchinje kwa wema. Ni kiumbe wa Allah. Ndiyo maana utaona katika Uislamu kuna maelekezo ya kumchinja mnyama, kuna utaratibu wa kumchinja mnyama, kwa sababu naye pia ana haki ya kutendewa wema. Kama mnyama tunautendea wema, vipi kumtendea wema mwanadamu mwenzio? Mbona Waislamu tumekuwa makatili? Waislamu tumekuwa watu wasioeleweka. Mwanadamu unathubutu kumtendea ubaya mwanadamu mwenzio eti sababu za kidunia? Kwa kuwa hamchangii chama, kwa kuwa hamchangii kabila, kwa kuwa hamchangii mkoa, kwa kuwa hamtoki mkoa umoja, kwa kuwa wewe ni mweupe, wewe ni mweusi, unakubali na unaridhia na unafurahi mwenzako kupata matatizo na kupata shida, ukawa mwanadamu kweli? La salamata illa bilislam. Hakuna amani, hakuna amani kama watu hawatakubali wafuate maelekezo ya Uislamu. Uislamu nakwambia kila kitu kitendeye wema, uwe na huruma, uwe na upendo kwa kila kitu.
Utakapotaka kuua hata mnyama uonee huruma, na utakapotaka kuchinja kile unachokichinja kionee huruma. Ibadullah, enyi waja wa Allah, suila rasulu sallallahu alayhi wasallam anil ihsan. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Jibril kuhusikana na wema, namna ya wema, wema ni kitu gani? Faqala rasulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasema al-ihsan, wema, Muislamu kuwa mwenye wema, Muislamu kujipamba na tabia ya wema, mtu kuwa mwema, mtu kuwa mtu mzuri, sio kujipaka mafuta, sio kujiambize uwe mweupe sana, sio kuvaa nguo nzuri uwe na darizi nzuri. Wema an ta'budu Allaha kaannaka tarahu. Wema ni kujenga mfumo katika maisha yako, uwe unamuabudu Allah kama kwamba unamuona. Popote pale penye utakuwa, uwe kama kwamba unamuona Allah tabaraka wa taala. Mwenzie akikuomba sura ya Allah uione. Mwenzie akiwa na shida, sura ya Allah uione. Mwenzie akiwa na matatizo, sura ya Allah uione. An ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni wewe kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe haumuoni Allah, fa innahu yaraka, yeye Allah tabaraka wa taala nakuona. Kuwa mtu mwema ni kujenga hisia katika maisha yako, ni kujenga tabia katika maisha yako ya kwamba popote pale penye utakuwa Allah anakuona. Mwenzie akiwa na shida, hapana kuangalia shida yake, muangalie Allah. Mwenzio akiwa na matatizo, muangalie Allah. Unapompa mwenzio, fikiria kwamba unampa Allah, ona kwamba unampa Allah. Wema ni wewe kufanya kitu kwa ajili ya Allah na kuona jicho la Allah linakuona. Kwa hivyo ukitengeneze vizuri na ukitoe vizuri. Allah tabaraka wa taala, innahu samiul basir. Allah tabaraka wa taala popote pale penye yeye yuko ni mwenye kuona na ni mwenye kusikia. Kizuri chote unachokitenda kwa kumtendea mwanadamu mwenzio, Allah anakiona. Maneno yote mazuri unayoyasema kwa kumsema mwenzio, Allah anayasikia, na mabaya yote unayoyatenda usiku na mchana, Allah anayaona. Usizani kwamba wewe unajificha. Kuna watu kazi yao ni kupeana masumu, kuna watu kazi yao ni kufanyiana vitimbi, kuna watu kazi yao ni kusema sema maneno. Huyu anakwenda kumchongea mwenzio kazini, huyu anafanya hivi ili mwenzake apate matatizo, afukuzwe kazi. Ndugu yangu Muislamu, usifanye jambo lolote chini ya mbingu ya Allah, usifanye jambo lolote juu ya ardhi ya Allah isipokuwa jua kwamba Allah anakuona. Allah anakuona. Vyovyote unavyovifanya Allah anaviona, na vyovyote unavyovisema, yale maneno unayasema kumchonganisha mwenzio, kumtukanisha mwenzio, kumfanyia mwenzio mabaya, yote Allah anayasikia, na ipo siku atakulipa kwa yale yote unayoyatenda. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu tunaochangia iman, al-ihsanu fi walidayhi, tujitahidi kutenda wema, tuwatendee wema wazazi. Wazazi watendewe wema, baba na mama watendewe wema. Hakuna faida iliyokuwa bora kama kuona kijana unazaliwa, unaishi, uko na baba. Kumbuka matatizo baba yako aliyoyapata, kumbuka shida baba yako alizozipata. Leo vijana wanadhalilisha wazazi wao, leo vijana wanawakandamiza wazazi wao, leo vijana wanakwenda wanafikia sehemu ambayo baba yake anamuweka chini ya kiatu. Leo kweli kijana, mema baba yako aliyokufanyia, tabu baba yako aliyokufanyia, baba yako amepigwa na mvua kwa ajili yako, baba yako amepigwa na jua kwa ajili yako, baba yako amekwenda na okota makopo kwa ajili yako. Leo unapata mali yako, unapata mali, unamdhalilisha baba yako, mpaka hata pesa ya kununua nguo uipitishe kwa mama yako, eti mama yako ndio ampe baba yako.
Hivi kweli kijana una akili? Huyu ni wewe unayemtendea baba yako? Kisa na maana uliambiwaga kwamba baba yako ni mbaya, na wewe kamata kwamba ni mbaya. Ikiwa yeye ni mbaya akabaki na ubaya wake, wewe ukamtendea wema, tatizo liko wapi ndugu yangu Muislamu? Vijana, kweli baba yako amekuzaa, eti unakwenda Ulaya unajengesha nyumba, baba yako anasikia kwenye masikio, nyumba unajengesha na rafiki yako, baba hana taarifa, anapata habari kwa watu wengine. Kama huko unajengesha nyumba, umenunua parsela, baba yako aliyepata matatizo hana taarifa. Wewe ndugu yangu Muislamu, hivi kweli ni wewe unayemtendea baba yako? Hivi leo kijana, hivi leo samba ya baba yako na mama yako kuachana, ndiyo baba yako nafika unamdharau, unamuweka chini ya kikanyagio chako kama mtu asiyokuwa na chochote, kama mtu hakuchangia hata katika maisha yake. Leo unasahau Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno mazuri, anta wa maluka liabika, wewe na mali yako vyote ni milki ya baba yako. Wewe wote ni milki ya baba yako. Naam, wewe ni mbegu yake, wewe ni kabila yake, wewe ni damu yake. Eti mwanamke ambaye ni kitunga ndiye ambaye unamkamata. Baba yako kakamata mbegu yake akaiweka kwa mama yako, eti mama yako ndo anakuwa bora kuliko baba yako ambaye aliyekuzaa. Leo mali yote ni wewe na baba yako, ni wewe na mama yako na familia ya mama yako, ndiyo baba yako na familia yake hawajui chochote. Eti leo mzee anakaa anahangaika kwa wema wote ambaye aliyoufanya, hana lolote. Leo kijana mama, leo kijana mama, leo kijana mama, baba yuko wapi? Hivi kweli kwa akili yako Uislamu unaweza ukamuweka mama mbele kuliko baba? Alafu kijana, kuna kitu unachokisahau. Hivi wewe kumuweka mbele mama yako, unasahau kwamba mama yako ni mke wa mtu? Achana na ubaba, unasahau kwamba mama yako ni mke wa mtu? Hivi kuna nafasi dini na kuruhusu kuweza kumrasionea mke wa mtu? Kama wewe unataka kumsaidia mama yako, haujui kwamba mama yako ana mme? Mme si ndio baba yako? Mdharau basi baba yako, lakini mpe heshima kama yeye ndiye mume wa mama yako. Hivi leo rafiki gani ambaye anaweza akaja nyumbani kwako rasio akampa mke wako wakati wewe uko? Kwa sayansi na teknolojia inafaa. Maana yake ulimwengu wa kileo ni ulimwengu wa Kiyahudi. Mtu anaweza akaja nyumbani kwako akatania na mke wako, akamshika mkichwa, akamshika kwenye mabega, wewe unaona raha tu, akatoa pesa ya kuemea akakunyima wewe, akampa mke wako, ukaona raha kabisa. Huyu anakujengea, anakutakia amani, huyu anakutakia usalama, matatizo hamyaoni. Ndugu yangu Muislamu, mtendee wema mzazi wako. Na unaposema mzazi, namba moja ni baba, namba mbili ni mama. Ile hadithi ya Bwana Mtume, jambo la mpe mama yako, mpe mama yako, mpe mama yako, ni baada ya kupita kwa baba yako. Baba yako ndio mwenye milki. Kipindi mali yako haujaenda kuiwakilisha kwa baba yako, wewe hauna kitu, wewe ni mtumwa. Kwa hivyo baba yako kwanza unampelekea baba, baba anachukua anachokitaka, kisha baadaye cha kubakia ndiyo ukampe mama. Na tena unampa mama, huyu mama ni mke wa mtu, mme wake atamrasione kwa kile alichopata mbele. Lakini ndugu yangu Muislamu, leo ulimwengu umekuwa mzito. Wazazi wanaume wanapuuzwa, wazazi wanaume wanadhalilika. Eti tuna swali, hii swala ni swala gani? Unategemea baba yako akinungunika kuna chenye utapata? Ndugu yangu Muislamu, al-ihsanu fi walidai, tuwatendee wema wazazi. Wazazi tuwatendee wema. Tunaposema wazazi, lazima hapa pako arrijalu qawwamuna ala nisa. Ndani ya hawa wazazi lazima mwanaume awe msimamizi. Katika hawa wazazi lazima pawe namba moja. Namba moja ni baba, namba mbili ni mama. Mama hawezi akawa namba moja, haiwezekani. Huyu ni mwanaume.
Kama baba yako hakukulea lakini ni baba yako. Vijana wana makauli, alinizaa akaniterekeza, mama ndio akahangaika. Funga mdomo wako we. Matatizo ya mama yako na baba yako huna haki ya kuyaingilia, yanakuhusu we. Matatizo ya wanawake unayajua, mpaka baba yako kumwacha mama yako unayajua. Wewe wajibu wako ni kuwatendea wema, matatizo yao siyo ya kwako, siyo ya kwako. Amekulea mtendee wema, hakukulea mtendee wema, amekusaidia mtendee wema, hakukusaidia mtendee wema, kwa sababu yeye ataulizwa ya kwake na wewe utaulizwaga ya kwako. Hakuna maana eto kwa kuwa hakunilea, hakunisaidiaga, mama ndo amehangaika, mama kafanya nini, baba amenitupaga. Amekutupa hivi akikwambia yaliyotokea kwa we na mama yako, si unaweza ukakimbia we? Ndugu yangu Muislamu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Vijana, masuala ya mama na baba hapana kuyaingilia. Umebahatika, umewakuta wako pamoja, mshukuru Mungu. Umekutana wameachana, sio kazi yako ya wao kuachana. Ikiwezekana waunganishe basi. Allah tabaraka wa taala anasema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsanan. Allah amehukumu asiabudiwe yeyote, aabudiwe Allah na wazazi wawili watendewe wema. Wazazi wawili, wazazi wawili watendee wema. Wazazi wawili. Wewe kijana ambaye unamjali mama yako tu, huyu baba yako na hivi, wewe una akili timamu? Baba yako hapati salamu, uko Ulaya, maana yake watu wameona kukaa Ulaya ndio wamemaliza kila kitu. Baba yako unaweza ukamaliza mwezi mzima hata simu umpigii. Ni we na mama yako tu, we na mama yako tu, we na mama yako tu. Unadhani kwamba unatengeneza? Na pesa unayoituma unaituma kwa jina la mama yako. Wewe uko na akili timamu we? Huyu mwanaume unamdhalilisha kiasi gani? Unasahau huyu mama yako kama ni mke wa watu. Huyu mwenye mume unamuweka wapi? Unaingia kwenye mahakama ya kuvunja ndoa, unaingia ndani ya mahakama ya kuharibu ndoa, na siku ya kiyama utasimama wakati huyu mwanamke atamdhalilisha baba yako, ajue kwamba ni mume wake na samba ni wewe. Haiwezekani nyumba iliyokuwa na mume ukakamate mamlaka ukampe mwanamke. Oh, nikimpa baba ataoa. Ya kuoa yanakuhusu? Ukimpa baba hela ataenda kuoa mke wa pili. Kwani akioa mke wa pili tatizo liko wapi? Akikwambia maisha ya yeye na mama yako unaweza ukayaelewa? Leo kuna wanawake wengine wakishakuwa na watoto wakubwa wanakuwa wasikombata. Siku anataka ndio watu wanakula, siku anataka ndio mume wake anaoga. Usioni kuna wazee wanateseka ndani ya manyumba. Kuna mengine hawawezi wakasema, wanakaa kama wanaume. Sasa wewe mtoto kama mwenda wazimu, akili zako hazichanganyi, unataka kuingia ndani ya mambo ya baba na mama, unayatakia nini wewe? Hayo hayakuhusu. Lakini jua kwamba baba yako ndiye mume wa mama yako na ndiyo baba yako, ana haki ya kumiliki nyumba yake na kuiendesha nyumba yake anavyotaka. Huna mamlaka ya wewe kukamata msaada wowote wa kusaidia ndani ya nyumba ambayo ina mwanaume ukaupitisha kwa mwanamke. Unataka kuibomoa nyumba hiyo. Al-ihsanu fi ikhwanik wa qarabatika ya ibadallah. Tumeambiwa tuwatendee wema ndugu zetu, tuwatendee wema watu wa karibu, wa baba mdogo, wa baba mkubwa, wa shangazi, wa nani. Ndugu yangu Muislamu, nachotaka kukufahamisha, kila mtoto ana familia mbili. Ana familia ya kwao na baba, ana familia ya kwao na mama. Kama wewe ni mtoto wa halali, basi jua kwamba hakuna siku familia ya mama itakuwaga juu ya familia ya baba, hamna siku. Na naomba ili jambo tulielewe. Mtoto yoyote ambaye asiyokuwa na baba hana familia ya kiume.
Na hili jambo naomba tulielewe vizuri. Uone faida ya kwao na baba yako, uone faida ya kwao na baba. Leo tunapazarau. Leo kijana unazaliwa unakwenda kwao na mama yako, mambo yako yote ni ya kwao na mama yako. Kwao na baba yako unatelekeza. Baba yako mkubwa hutaki kujali, baba yako mdogo hutaki kujali, washangazi zako hutaki kujali, wewe ni wajomba zako, ni wa mama zako wadogo na mambo yote. Kijana naenda hata Ulaya atapumzika, mama yake, mjomba wake na nani. Unashindwa hata baba yako mdogo, hata mtoto wa baba yako umtengenezee na yeye akaokoe. Ndugu yangu Muislamu, nachotaka kusema kitakuwa ni kizito. Mfano, dada yako kama dada yako ameolewa akazaa mtoto mwanamke, huyu mtoto mwanamke hata akikuaga hamna mamlaka yoyote yale ya nyinyi kumsimamia katika ibada yake hata moja, mpaka upande wa baba yake. Akifikia kuolewa hamna uwezo wa kumuoza, na mkimuoza ndoa ni batil. Mahari zake hamna uwezo wa kuzisimamia, mkizisimamia haijuzu. Hata akifa hamna uwezo wa kununua hata sanda, hamna uwezo wa kutoa hata saa ya kuzika, mpaka upande wa nani? Upande wa baba ndio wenye mamlaka. Lakini leo tunafanya mambo ya kiasi gani? Alafu wewe wenye mamlaka yako ndio unadharau na waweka chini, hutaki kuwajua wala kuwaelewa. Mtoto yoyote anayezaliwa nje ya ndoa, hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuweza kumsimamia mambo yake ya dini mpaka uongozi wa Kiislamu. Mfano, dada yako akizaa kwenu, huyo mtoto akitaka kuolewa, basi Komebundo inasimamia ndoa yake, kadhi ndo anasimamia. Wewe hauna uwezo wa kupokea mahari, wewe hauna uwezo wa kumwowesha, na ukimwowesha batil, kwa sababu mtoto asiyokuwa na baba, baba wake ni kiongozi. Na wewe mjomba ukisimamia ndoa ni batil. Sasa leo wewe kijana mpaka hivi haujaona uzito wa kwa mwanaume, haujaona uzito wa kwa baba, haujaona uzito wa kwao na baba yako. Ndio sehemu ngali unakandamiza chini, sehemu ya kuinua unaikandamiza, wala hata wema yoyote hamna. Leo familia ya baba yako, baba yako amekufa leo una mwaka mmoja, miaka miwili, na kujua penye mkubwa wake anaishi hupajui, na kujua penye wadogo zake wanaishi hauwajui, na kujua wa baba zake ambao ndio babu zako hauwajui. Wewe ni kwao na mama yako na marafiki zako, unakaa zako Dubai, unakaa zako Marekani, unakaa zako, mizigo yako ni wewe na mama yako. Inawezekana yenye mama yako amekwambiaga unayajua mwenyewe, lakini unakwenda jua kwamba mahakama ya kwa Allah inakusubiri. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndio mwingi wa kusamehe. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakayejaliwa kufuata mafunzo ya mtume mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Islam, tutendeane mema. Ndugu zangu Islam, tufanyiane mazuri. Hii ni dunia, ina muda mdogo sana. Hii ni dunia, ina wakati mdogo sana. Hakuna maana ya kutenda kibaya, hakuna maana ya kurudisha kibaya, hakuna maana ya kumkomesha mtu. Nani aliyemkomesha mwenzake akafaulu? Nani aliyemfanyia mwenzake mabaya akafaulu? Kila siku mabaya ni hasara, mabaya ni matatizo. Tujitahidi kutendeana mema, tujitahidi kufanyiana mazuri. Leo tuko duniani, kesho tutatoka. Mema tutakayoyafanya hapa duniani ndio itakayokuwa historia yetu iliyokuwa nzuri, na mabaya tutakayoyafanya hapa duniani ndio itakayokuwa historia yetu iliyokuwa nzuri. Andaa historia iliyokuwa nzuri ili utakapotoka duniani, kwa sababu kutoka ni lazima, watu watoe historia iliyokuwa nzuri badala ya watu kutoa historia iliyokuwa mbaya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tunye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, bismillahir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada Mashallah, kama kawaida Rais TV nakuletea vitu ambavyo mashallah wanapata faida sana. Lakini tunakuomba kwanza kabisa sasa, hebu endelea kusubscribe kisha na kulike na comment ili uendelee kupata faida kupitia vipindi tofauti vya Rais TV. Hutuba maisha, hutuba kali sana. Lakini hapa mbele kuna baadhi ya vijana. Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu tunawabarakatuh.
Sheikh, jambo.
Si jambo dogo.
Hebu samahani, labda hutuba umesikia, labda faida gani ambazo unaweza kutujuza?
Faida nimepata ya mzazi mwanaume kumhudumia, ndio ninasikia sana na kusawasawa vizuri kuwahudumia Waislamu wazazi wanaume ni vizuri sana. Tutafaidika mbele ya Mungu na tutapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Labda hebu utasemaje kuhusu vijana ambao wanategemea sana kufanya kazi alafu akipata kazi wanaegemea upande wa mama zao?
Wale wa vijana wanaoegemea mbele ya mazao, naomba wawasaidie wazazi wao wanaume. Juu wazazi ndio wazazi wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu wasaidie sana.
Da, wa alaikum salam. Tumesikia mengi alhamdulillah. Tusaidiane sana katika kutenda wema. Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, jambo.
Sijambo shehe wangu.
Labda jina kwanza, jina gani jina lako?
Jina mimi naitwa Mnezero Anwar.
Mashallah, Sheikh Anwar, jambo Sheikh.
Sijambo ndugu yangu, habari ya wewe?
Safi kabisa. Hutuba ilikuwaje Sheikh? Hutuba leo labda imekugusa au vipi?
Yaani hotuba hii imenigusa sana sana yani.
Aha.
Nimefurahishwa kwamba tutendanie wema.
Naam.
Yaani kwa kila kitu, hata mnyama hata nini, visa tumevisikia vingi vingi na siku nyingi tunavisikia.
Naam. Naam.
Yaani tumeshukuru sana kwa hii, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kutenda wema mpaka siku ya Kiyama.
Amin ya Rabbi. Amin, amin, amin. Qiyama, Allahumma inshallah.
Amin.
Bila shaka tumesikia mengi, hata waliohudhuria mashallah, hutuba imewagusa vizuri. Kikubwa tu endelea kucomment na subscribe kama kawaida, ili ujikute kwamba unaendelea kupata vitu ambavyo vinapita kwenye Rais TV channel ambayo mashallah ikisikia jambo la kheri kwenye lipo tunakwenda haraka sana. Hapa ni Ngagara, hapa ni Ngagara mashallah, alhamdulillah. Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, jambo.
Sijambo, alhamdulillah.
Labda hutuba umefuatilia mwanzo mpaka mwisho, labda TV.
Naam, lazima nimeelewa vizuri sababu amesema kutendea wema wazazi wako wawili ni kitu cha maana. Vizuri tena na watu wa rafiki zako ukimutoa katika matatizo yako ni vizuri zaidi sana kuliko kusaidia watu baki.
Mashallah.
Na
Labda la mwisho Sheikh amegusia kuhusu watoto wa nje ya ndoa hawa wakipata wachumba alafu wanakuja baba naye anasema ni mwanae. Vipi hapo Sheikh wangu? Unaweza kusemaje hapo?
amesema kwamba watoto wenye hawana yani mzazi mwanaume, yani mtoto wa nje ya ndoa haruhusiwi kuozeshwa na wengine isipokuwa wa viongozi wa kidini ndio wanaruhusiwa kumuozesha.
Naam. Mashallah. Mashallah. Alhamdulillah, bila shaka hapa kabisa tunakwenda vizuri. Naona ulipata faida kupitia katika hutuba leo. Alhamdulillah, hapa ndipo mwisho, lakini tunasema tena pia hebu subscribe kisha ucomment alafu na ushare na pia wengine wapate inshallah faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.